Kwanza kutoka nje aloipata kocha wetu ni kutoka kwa kocha wa Yanga. Huo ni mchezo, hiyo ni uungwana kwenye mpira. Lakini pia mimi binafsi nimepigiwa simu na Ghalib ambaye sasa hivi ndio wanao mwenye GSM yake akisema mmedeserve kushinda ubingwa.
Kwenye nini? Kwenye nini?
Hiyo ni kuonyesha uungwana. Kwa hiyo nawapongeza walioonyesha uungwana, lakini pia na kiongozi wa Azam Popat pia kanipigia simu kuonyesha uungwana.
Poa poa poa, nimekusikia.
Na nimeshangaa huyu msemaji hata sijui anatafuta sifa au kutafuta umaarufu. Unaweza kuwaponda watu wamepigana, wameshinda, wana point 79 hawa.
Poa poa.
Wewe una point 57, unaweza kuwaponda hawa? Hawa. Wewe una point 79, wewe una hata mfungaji mwenye goli 9. Goli 9 una, mtu ana goli 19 huko kwenye ligi. Amekupiga mechi zote. Sasa anadhani kiki. Mimi sitaki kiki ya kupokea na dau, waliokea na mawe sijui na hela.
Wanasema ni kazi hii kutoka kwenye nini? Kutoka kwenye
Sisi tunaenda kucheza na Azam kama mpinzani rasmi, timu nzuri yenye heshima, yenye uwezo, na tunajua mechi itakuwa very tough, lolote linaweza likatokea.
Sauti imegoma.
Tuwezi kuahidi lazima tutashinda, ingawa ndo target yetu. Sisi tunaheshimu sana wapinzani wetu kama tulivyokuwa tunaheshimu Yanga.